Mama Keti, kama labda wakiwa wanaendelea, ndio hawajasikia sauti ya mwanamke mwingine wa CCM aliyewahi kuwa waziri, amefanya kwa miaka mingi na aliyefanya na Nyerere, si ndio? Haya, na bado kijana tu. Karibu.
Mheshimiwa Rais, tunapenda kuthibitisha matokeo ya vipimo yaliyofanyika hapa mbele yako kwa vipande vyote 22. Kwa purity iliyofanyika nchini Kenya imerudiwa tena kufanyika hapa mbele yako, na purity yote iko katika vipimo ambavyo vimekubalika, kwa maana ya kwamba havikubadilika sana. Na tulitumia mashine ya Kenya kupima, lakini kama ulivyoona tena tumetumia tena mashine ya Tanzania na pia bado vimekuwa within the limits. Na kwa hiyo dhahabu ambayo imepimwa kwa mizani ni kilo 35.267, na ukiachia baa moja ambayo purity yake ni 59.6 kama ilivyopimwa hapa, baa zingine zote purity yake inaanzia 80.2 hadi 94.1. Ninakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana. Sasa nafikiri muikusanye, mmeshakabidhiwa wa Tanzania, mzigo muubebe nyinyi. Haya, muikusanye, pelekeni huko, mmeshakabidhiwa tayari. Ni DPP, Governor, DCI na mabenki mnawanyang'anya. Haya, haya, haya. Mtayalipa.
Naomba pia maafisa wale wa kusaidia kunyanyua hapo.
Watanzania wameona na Wakenya wameona, kwa hiyo zinaenda mikononi mwenu, mkashughulikie na kesi zimalizike. Ndugu zangu, kwa mara nyingine napenda nichukue nafasi kuwashukuru sana viongozi kutoka Kenya. Kama nilivyosema, shukrani zangu za pekee zimwendee Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta kwa ushujaa na uzalendo na upendo wa pekee aliyoonyesha kwa Watanzania. Narudia wito wangu na napenda Mheshimiwa Waziri Monica ufikishe mashirikiano haya ambayo yamekuwepo kati ya Kenya na Tanzania yataendelea kudumu katika siku zote. Mmefanya kitu cha maana sana, na hii inathibitisha kwa dhati kabisa Kenya si jirani tu, bali Kenya ni ndugu zetu. Asanteni sana.